Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Karibu kwenye kipindi cha mjadala. Studio sipo mimi tu, tupo na mimi Asnati Lusinde, tupo na Mbwana Matiku, tupo na Shehe Katoto TV ambaye huwa anakuwepo kila Alhamisi kwa ajili ya nyota, maisha na nyota. Karibu Shehe.
Nashukuru sana, asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha ili watu wapate kufahamu nyota zao. Mashallah, nashukuru sana sana sana.
Somo la leo likoje? Sijaelewa.
Nyota na mahusiano ya maisha ya binadamu.
Ya maisha ya binadamu. Nyota na mahusiano ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kutakuwa na vipengele pengele, si ndio Shehe?
Naam, sahihi.
Kutakuwa na vipengele pengele.
Sasa karibuni sana ili mpate kutuma meseji zenu mapema ili zipate kusomwa baadaye, msilalamike kwa sababu lazima twende haraka haraka. Watu wanakuwa wengi sana. Kwa lazima hatutakuwa tunamchambua mtu kwa muda mrefu. Kwa lazima twende haraka haraka ili kila mtu apate kuona jina lake.
Karibu Shehe.
Nashukuru sana. Nyota na mahusiano ya maisha ya mwanadamu. Hii mara nyingi tumekuwa tukizungumza nyota nini na ina nguvu gani katika mahusiano ya mwanadamu. Ushafahamu eh? Kiuhasilia kabisa ni kwamba kila mtu anakuwa ana nyota yake. Nyota ndo inayobeba tabia halisia ya maisha ya yule mwanadamu kutokana na nyota yake. Lakini pia hizi nyota wakati mwingine zinaweza zikafanana, ushafahamu, lakini wakati mwingine kimanazil huwa pia kuna zinatofautiana nguvu wakati mwingine, ushafahamu. Kwa hiyo kiuhasilia tu ni kwamba unapofahamu nyota yako, ukafahamu tabia yako halisia, basi hii inasaidia sana hata katika upande wa mafanikio yako, kwa sababu unakuwa unajua kwamba kumbe mafanikio yangu mimi yanazorota kwa sababu ya nyota yangu mimi imefifia, ama nyota yangu mimi ipo chini. Ushafahamu eh? Kwa hiyo unachokifanya sasa pale ni kwamba kucheza na nyota yako wewe, si nyota ya mtu. Kila mmoja ana nyota yake. Kwa hiyo unapocheza na nyota yako, unapopambana na nyota yako, basi kuna manufaa, kuna faida, kuna ile unapata kuinuka. Ushafahamu? Kwa sababu unajua kabisa mimi bwana nyota yangu ya ng'ombe tuseme, au nyota yangu ya mbuzi, nyota yangu imepoa. Unaweza ukaenda mahala, lakini ukifika unakuwa yani wenzako wanakuwa wanaitwa, wewe unakuwa Uonekane.
Uonekane.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nyota yako wewe ni kidogo nguvu yake ndogo. Lakini unapofahamu nyota yako na ukaipambania vizuri nyota yako, ukaishika vizuri nyota yako, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye juhudi. Mwenye juhudi anampenda sana. Ushafahamu eh? Aljidu yadhni amru bi shasaa. Aljidu yad'a al-amri bishasaa au shasaan, ile kwa kuvuta. Juhudi inafanya jambo linakuwa kubwa. Yani linakuwa kubwa sana. Ni kwa sababu ya juhudi.
Hata sisi Waswahili tuna ule msemo wetu tunasema jisaidie,
Mungu
Mungu naye atakusaidia.
Kwa hiyo ni vizuri ukasafisha nyota yako, ukaitazama nyota yako, wewe unaitwa nani, jina lako, nyota yako, nguvu yake iko vipi, ili uweze kufika mbali. Iko hivyo.
Huyu anaitwa Margaret. Anasema jina langu Margaret Sylvester. Nimezaliwa mwezi wa 7 tarehe 29. Napita mitaani tu, hasa kwenye mpaka. Sijamuelewa vizuri.
Yeye anasema tu.
Labda tuchambue nyota yake. Nyota yake Margaret ni nyota ya punda. Asili yake ni asili ile ambayo ya moto. Ushafahamu? Nyota yake ni nzuri, na Margaret anaweza akipambania vizuri nyota yake anaweza akapata mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzuri wake nilisema mwanzo, nikasema kwamba nyota mnaweza wote mkafanana nyota, ushafahamu, mkafanana nyota, lakini pia wakati mwingine kuna nguvu ya ziada katika ile nyota. Mathalan, kwa mfano Margaret yeye nyota yake ni nyota ya punda, ushafahamu, asili yake ni asili ya moto, sawa. Lakini wakati huo huo anaweza akatokea Margaret mwingine nguvu yake isifanane sana kama Margaret huyu, kwa sababu Margaret huyu pia ana nguvu ya ziada, kwamba mwezi wa saba amezaliwa.
Na Margaret huyu.
Mwezi wa saba mara nyingi huwa tunasema kitaalamu saba mara nyingi huwa inakuwa ni mizani. Mizani ina asili ya upepo. Upepo na moto vinaoana, vinafanana. Ushafahamu? Vinafanana kwa uzuri zaidi. Kuzima inakuwa ngumu sana, inakuwa inashamiri. Ushafahamu? Inakuwa na shamiri. Moto kupigwa na upepo unakuwa unashamiri, unakaa vizuri. Ushafahamu? Hilo la kwanza. Kwa hiyo huyu Margaret nyota yake ni nyota ya punda. Ana uwezo wa kufanikiwa, ana uwezo wa kufika mbali pia, lakini katika upande wake wa mahusiano yake ya kimapenzi itakuwa ni mtu ambaye wa kuteseka teseka kidogo. Sawa, wa kuteseka teseka kwa sababu gani? Kwa sababu kitaalamu tunachambua, tulisema watu wenye asili ya M wana asili ya kupenda, wana asili ya kujimaliza sana kimapenzi. Ushafahamu? Lakini bado pia vile vile huyu Margaret tukija kumchambua yeye alisema mwezi wa saba. Ila mimi sichambui sana miezi, yeye tu amepata bahati huyu. Sawa? Saba pale tunakuta ni mizani. Asili ya mizani ni watu ambao pia wenye kubeba sana matatizo ya watu, wakati mwingine kujali, kuthamini na kujitia katika matatizo si ya kukusudia. Wakati mwingine anaweza akajitia katika matatizo si ya kukusudia.
Wana huruma.
Wana huruma sana, ndio inawasababisha hivyo. Ni sawa na Margaret.
Labda siku yake ya bahati ni siku gani?
Siku yake ya bahati huyu ni siku ambayo ya siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne pia. Kwake itakuwa ni nzuri.
Jumanne.
Avae nguo nyekundu. Vaa nguo zenye rangi asili ya wekundu, hata pale ambapo atakapokuwa anaenda kuonana na mpenzi wake. Hii inapendeza sana sana. Unapokwenda kuonana na mpenzi wako ni vizuri kuvaa nguo inaendana na ile siku yako. Sawa. Kidogo kuna masikizano yanaweza kawepo pale, alafu kuna ile hali fulani ambayo ya usikivu unakuwa unatawala. Ushafahamu? Wakati mwingine okay, tuendelee.
Tuendelee. Huyu anasema Shami, huyu naitwa Shamim.
Shamim. Shamim nyota yake ni nyota ya mizani, sawa. Katika upande wa mafanikio Shamimu pia mafanikio yao ni ya kuhangaika sana. Sawa, biashara pia kwa Shamimu inaweza kuwa nzuri, hata kusafiri safiri inaweza kuwa nzuri. Unajua huku kusafiri safiri wakati mwingine pia kunaendana na nyota. Unaweza kwa mtu ukaandaa kila kitu, ukaandaliwa dokumenti, ukaandaliwa kila kitu, lakini ukashindwa kuipata safari. Ushafahamu? Asili yako haiko hivyo. Huyu kusafiri, biashara, nyota yake ni nzuri na ni mtu mwenye huruma na ni mtu ambaye wa kujitoa sana. Mashallah, mashallah, mashallah. Huyu ni Shamim. Katika upande wa mahusiano na ni mtu ambaye mwenye kutumikia mahusiano. Sawa, mwenye kutumikia mahusiano. Huyu ni Shamim.
Shamim. Huyu anasema naitwa Habiba.
Habiba nyota yake ni nyota ya nge. Habiba ni mtu ambaye ana bidii sana mashallah, ana juhudi sana na ni mtu ambaye pia mara nyingi sana anakuwa si mtu ambaye wa kujibweteka na sio mtu ambaye wa kupenda sana ile kutegemea tegemea sana vitu vya watu.
Vya watu.
Ni mtu ambaye mwenye kuhangaika, mwenye kuthubutu, sawa, hustling ile, mwenye kupambana sana Habiba.
Hasla. Mm. Mm.
Lakini katika upande wa mahusiano ya kimapenzi, Habiba inakuwa kumtawala mpenzi wake inakuwa ngumu kidogo, kutokana na asili ya nyota yake kidogo huwa inakuwa imepoa.
Mm. Ipo chini. Mm.
Labda kama atampata mtu ambaye kidogo nyota yake inakuwa imepoa, anaweza kidogo akamtawala, kutokana na nyota yake asili yake ni ile ambayo ya maji.
Mm. Mm.
Ni mpole, sio mkorofi, mashallah.
Mm.
Huyu ni Habiba.
Mm. Watazamaji wa Sheikh Katoto TV, shehe huwa angalii sana tarehe. Wewe jina lako tu litakuwa linatosha. Ukimwambia tu jina linatosha. Tarehe naona wengi mnakuwa mnaandika tarehe hapa.
Andike majina.
Ni jina tu linatosha, shehe atakwambia nyota yako.
Ndio.
Mm. Huwa anasema mimi naitwa Hussein Haule.
Oh, Hussein Aule, mashallah.
Mm.
Hussein Aule, mashallah, mashallah.
Mm.
Mashallah, Hussein Aule, ndugu yangu huyu. Hussein Aule huyu ni ndugu yangu wa karibu sana. Mashallah, nashukuru sana Hussein kwa kutufuatilia.
Mm.
Huyu baba yake ni yule Agostino Aule ambaye alikuwa mchezaji nafikiri wa Simba, kitu kama hicho. Agostino Aule babake alichezea Simba.
Namkumbuka. Namkumbuka Agostino Haule.
Babake mzazi huyu, rafiki yangu sana. Mashallah, Hussein kwa kutufuatilia, Mwenyezi Mungu akujalie. Nyota yako ni nyota ya nge, siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia una bidii sana, unajitahidi, unapambana sana, ni mpole, mkarimu, mstaarabu sana, sio mkorofi, na ndo alivyo, yuko hivyo, na ndo alivyo, namjua hana shida, ni mtu ambaye yuko vizuri tu.
Mm. Mm.
Katika upande wa mahusiano ya kimapenzi, Hussein ni mtu ambaye inakuwa kumtawala kidogo mwanamke inakuwa ngumu kutokana na huruma yake, hisani yake, ukarimu, usikivu.
Mm.
Ni msikivu sana, iko hivyo.
Mm.
Asili ya nyota inaendana kabisa na yule mtu jinsi alivyo. Katika upande wa mafanikio, Hussein, pambana sana wewe, pambana sana. Asili ya nyota yako kidogo inakuwa imepoa, Pambana sana ili kuweza kupiga hatua. Mwenyezi Mungu atakujalia. Anahangaika sana, anapambana sana, mashallah, mbunifu sana. Asili ya nyota kidogo inakuangusha, lakini mashallah, fanya siku Mwenyezi Mungu akujalie uje usafishe nyota yako. Sawa Hussein, mashallah.
Shehe, nafikiri unatufuatilia vizuri. Wiki iliyopita tulikuwa na mada inasema wanaume huwa wanapigwa na wake zao.
Ndio.
Mm. Hawa ambao unatuambia hapa kwamba nyota zao zinakuwa ziko chini, wanashindwa kuwatawala wanawake. Na wao wanaweza kawa wanapigwa na wake zao.
Ndio sawa. Unajua nikwambie kitu kimoja, ndio maana tunasema nyota na maisha,
Ya mwanadamu.
ndio tafsiri yake husika.
Mm.
Nyota na maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Nyota na nini?
Na maisha ya mwanadamu.
Na maisha ya mwanadamu, iko hivyo.
Mm. Mm.
Sasa pia mwanamke anaweza akamdhibiti mwanaume kwa sababu ya ile nyota yake yule kuwa chini, lakini pia inaweza ikampelekea ile hali ambayo ya kuteseka teseka sana, kwa sababu amemkuta mtu ambaye nyota yake na yeye pia iko juu, yule nyota yake ipo chini sana,
Mm. Ipo juu. Kwa anakuwa furukuti.
anakuwa furukuti,
Mm. Mm. Mm.
sakatul kalami, yani inakuwa iko hivyo. Kuna wanaume wengine mara nyingi huwa inakuwa wanakuwa hawana maneno mbele za wapenzi wao.
Mm. Mm. Mm.
Ushafahamu ndio iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo idha hadhara al-imraat sawfa yaqta'a al-kalami, saqatu al-kalami, anapomwona mpenzi wake basi maneno yanakuwa yanakatika.
Mm. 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 Yanamuisha.
Ndio iko hivyo. Wapo watu wanazidiwa nyota na wapenzi wao.
Huyu anaitwa Mikidadi.
Mikidadi nyota yake ni nyota ya punda, siku yake ni siku ya Jumanne. Nyota hii nzuri sana, nyota ni nzuri sana yani nakusudia kwamba tulisema pia nyota wakati mwingine zinaweza zikafanana, sawa, lakini huyu Mikdadi pengine Margaret, huyu labda pengine Michael nani kidogo bwana kukawa sasa pale katika ile nguvu.
Mm. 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 Mbwana.
Ndio maana wakati mwingine kunakuwa kuna mapambano kunakuwa kuna mapambano mnaweza mkakutanishwa wote nyinyi wenye nyota za punda mkapambania jambo moja, lakini kiuhasilia kabisa mmoja akashinda, lakini wote nyinyi nyota zenu za punda.
Mm. Eh. Mm. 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 Eh. Punda.
Kwa hiyo sasa pale kilichopo tu ni kwamba ile kuna nguvu ya ziada, ushaelewa quwwatu ziyadun ala nujumu.
Eh. Ambayo mtu anakuwa nayo. Mm.
Hii inakuwepo, somo hili lipo, tutalieleza sana wakati mwingine.
Mm.
Kuna nguvu ya ziada inakuwepo katika nyota.
Mm. Mm.
Mikidadi nyota yake ya punda, nyota yake ni nzuri, siku yake ni siku ya Jumanne. Mikidadi pendelea kuvaa nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia Mikidadi katika upande wa mahusiano ya kimapenzi ni mtu ambaye mwenye huruma sana na ni mtu mwenye kupenda sana ile ushauri.
Mm.
Wakati mwingine Mikidadi anapenda ushauri, iko hivi iko hivi iko hivi, tunafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Ni watu ambao wa kujitoa sana, sawa eh?
Mm. Mm.
Lakini pia katika upande wa mafanikio, mashallah, nyota yako nzuri Mikidadi, ipiganie vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia, utainuka, utakuwa juu.
Firdaus.
Firdaus, nyota yake ni nyota ya mashuke na miongoni mwa watu ambao wapole, wakarimu, wasiri katika mambo yao sana, ushafahamu
Mm. Mm. Mm.
kuna watu ambao wanakuwa ni wasiri, ushafahamu katika mambo yao, sio watu ambao wa kutangaza sana mipango yao.
Mm. Mm. Mipango yao. Mm.
Jambo anaweza akalitangaza hata halijatimia, hata hajalianza.
Mm. Hata hajalianza.
Wapo watu design kama hiyo. Sasa yule usimlaumu, nyota yake ndio inakuwa vile.
Ndiko hivyo.
Hata mimi niko hivyo. Mimi niko hivyo. Mimi napenda kueleza kitu ambacho nachokielekea.
Mm.
Na kuwa strong, alafu nakuwa ninaamini kwamba nitafikia kule.
Mm. Sasa watu wale watu wabaya wale wana block.
Wale watu wabaya wana block, lakini unatakiwa uwe na uwezo wa kuweza kuzuia ile mianya ambayo watu kuto kuvuruga lile jambo.
Eh. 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 Mipango yako eh.
Wewe eleza kama una jambo lako, kama lakini unajiamini unaweza ukadhibiti, lakini kama wewe huwezi kudhibiti, kaa kimya.
Mm. Eh. Mm. Kaa kimya. Mm.
Lakini kama wewe ni mtu wa ibada tu, wewe ni mtu ambaye wa istighfar kwa wingi, mtu wa taskhir hadharatu zile nini na nini, mara kwa mara unakuwa unafanya, wewe fresh tu.
Mm. Mm. Miradi. Mm. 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 Mm.
Tena unaweza hata ukazungumza na mtu ukampanga baada ya miezi 6 mbele, ikiwa una jambo lako, bwana, kuna jambo fulani liko hivi liko hivi liko hivi, ishi nalo hili, ushafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kule mtu anakaa anajua kuna jambo hili, kuna jambo hili, kuna jambo hili, anaishi nalo, ushafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu anapokujalia, unapopata nguvu, unalifanya lile jambo.
Mm. Mm.
So tayari wewe unaamini kabisa ni kwamba mimi nina uwezo wa kulifanya jambo hili kwa kudura, na Mungu ndo anataka vile.
Mm. Za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anataka mtu afanye jambo katika hali ya ukubwa, ndo anapenda hivyo.
Mm. Eh, yaani liwe kubwa.
Ndo anapopenda hivyo.
Eh, eh, eh.
Juzi nilikuwa nikizungumza na Sheikh wangu mmoja tu, Sheikh Tawfiq, nilikuwa naye hapa anaswalisha msikiti mkuu wa kule Chanika kule, tulikuwa hapa tunazungumza, akasema Mwenyezi Mungu anapenda sana ufanye jambo kwa ukubwa sana, yaani haitakiwi ujaribu, fanya katika hali ya ukubwa sana.
Mm. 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 So ujaribu jaribu donyoe donyoe. Eh, eh. Mm, mm. Mm.
Fanya katika hali ya ukubwa, Mwenyezi Mungu atakufanikisha. Tuweka nia yako kwenye nafsi.
Mm. Mm.
Yani sema na nafsi yako, takalamu maa nafsuka.
Mm.
Basi Mwenyezi Mungu, yani ukizungumza nalo Mwenyezi Mungu anakujalia, anakujalia, anakufanyia wepesi.
Mm.
Sasa hawa kina Firdaus ni watu ambao wao ni wasiri sana, na katika upande wa mahusiano ya kimapenzi nguvu yao ndogo kidogo,
Mm. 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 Wapo chini.
wako chini.
Mm. Hatka.
Hatka nyota yake ni nyota ya nge, siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia Hatka hawa ni kathiri mutaawaba, ila isipokuwa ni watu ambao sana wasiokuwa na bahati.
Mm.
Bahati yao kwao inakuwa ndogo sana.
Mm.
Kuna watu kiuhalisia kabisa wana bahati.
Mm.
Unajua kuna siku lazima watu wafahamu kwamba kunakuwa kuna tofauti kati ya baraka na bahati.
Mm. Bahati.
Nafikiri kitu kama hicho.
Mm.
Baraka na bahati vitu viwili tofauti.
Mm.
Baraka na bahati vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Baraka ni nyingine kabisa, ni blessing zile nini na nini.
Mm. Mm.
Bahati ni ile ndotokela, si ndoto nini wanaita sijui, imetokezea tu umepata bahati.
Mm. Mm.
Ndondokela.
Mm. Ndondokela.
Ndondokela wanaita, ndo wanaita ndo bahati.
Mm. Mm. Mm.
Imetokea tu bahati. Lakini baraka ni ile ambayo blessing Mwenyezi Mungu akabariki cha kudumu na ni kitu cha kukipambania.
Ni kitu cha kudumu. Eh, eh, eh,
Ndo baraka, ni kitu ambacho unakipambania, Mwenyezi Mungu anakibariki kile.
eh, kitu cha kudumu kile. Mm.
Akishakibariki pile khalas, paka mpango umekwisha.
Mpango umekwisha. Mm.
Yani mpango umekwisha. Lakini bahati ni mtu yote tu anaweza akapata bahati.
Mm. Unaweza ukatoka tu hapo nje ukakuta 20,000 mpango ukawa umeisha.
Bahati ukawa umeokota tu hapo basi. Ushafahamu umepata bahati. Kwa kuna watu wana bahati, sawa, na kuna watu wengine wana sana bahati.
Mm, mm,
Sasa huyu yeye Hayat nafikiri kitu kama hicho.
mm, mm,
Huyu bahati kwake yeye ni ndogo sana.
mm.
Hata katika upande wake wa mahusiano yake ya kimapenzi, hata katika upande wake wa kimapenzi naye pia ni mtu ambaye mwenye raka sajada ile tunasema ni mtu mwenye kutii sana,
Hatka wewe. Mm, mm, mm. Msikivu.
msikivu,
Mm, mm.
iko hivyo.
Shahara.
Shahar, nyota yake ni nyota ya mizani. Ana huruma mashallah, na ni mtu ambaye pia mwenye kujitoa sana kwa watu, mwenye hisani sana, na ni mtu ambaye mwenye ile mapenzi makubwa sana vile kwa watu, na sio mtu ambaye mwenye kupenda ukorofi.
Mm, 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 mm,
Ushafahamu, huyu apendi sana ukorofi. Nyota yake ni nyota ya mizani, asili yake ya upepo. Huyu apende sana siku ya Ijumaa kuchoma ubani ule tunasema ubani dhukra ama udi, pia hata ule wa kunukia inaweza ikamsaidia kidogo katika mambo yake na harakati zake.
mm, mm. Mm. Snahia. Mm,
Snahia, nyota yake ni nyota ya ng'ombe, siku yake ya Ijumaa. Lakini pia Snahia huyu ni mtu ambaye mwenye kufikiria mbali, mwenye kuhangaika, mwenye kupambana, lakini ni mtu mwenye kutawaliwa pia na mawazo kutokana na asili ya nyota yake ya udongo inakuwa imepoa. Ana juhudi, anahangaika sana, lakini mafanikio yake huwa yanakuwa wakati mwingine yanakwenda na kurudi.
mm, mm.
Kuna watu wanapata mafanikio alafu baada ya muda fulani wanarudi tena walipotoka.
Walipotoka.
Sasa ndo design kama hizi. Yaani mafanikio yake yanakuwa yanakwenda katika ile hali ambayo ya kusitasita, sawa Yanakwenda yanarudi yanakwenda, lakini sana kikubwa dua.
Mm, mm, mm. Eh, eh, mm,
Sana kikubwa dua.
mm,
Dua ndio kila kitu.
mm. Kinga. Eh,
Yani dua ndio kitu kikubwa sana.
mm.
Sana muombe Mwenyezi Mungu tu, sawa. Wewe kaa muombe Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, atakujalia, atakuinua, utaona mambo yako yanakwenda kwa uzuri sana. Sawa, iko hivyo.
Huyu Benedict.
Benedict kwanza sio mkorofi, sawa, ni mpole sana, mcheshi, ni mtu ambaye mwenye ile kupenda vile utulivu, na ni mtu ambaye mwenye ile tunasema kathiri mutaawaba.
Mm,
Katika upande mwingine ana juhudi sana, lakini naye pia mafanikio yake yanakuwa ya Tabu kutokana na asili yake huwa inakuwa ni asili ile ambayo ya udongo, sawa eh?
Mm. Mm.
Benedict asili yake ni ile ambayo inakuwa ya udongo. Kwa hiyo nyota zenye asili za udongo mara nyingi huwa zinakuwa zimepoa kidogo.
Mm. Poa. Mm. Mm.
Nyota zenye asili ya udongo huwa zinakuwa kidogo zimepoa. Hata mambo yao ukiwaona wenyewe inakuwa iko hivyo.
Taratibu taratibu.
Taratibu hucharuka kidogo, lakini mara kuna kipindi kidogo huwa wanakuwa wakitulia, wanatulia hivi, sawa. Akicharuka anaweza akacharuka, alafu baadaye kidogo anakuwa anatulia, anakuwa yuko hivyo. Msikivu, mwenye mapenzi makubwa sana huyu Benedict.
Mm. Mm. Huyu anaitwa Aza.
Aza kwa A.
Mm. Mm. A double Z A H.
Mashallah, Aza.
Mm.
Aza. Aza ni nyota ya punda. Siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini shida moja tu ni kwamba nao hawa, huyu najaribu kutofautisha sasa nyota.
Mm. Mm.
Hii nazungumza kiundani sana kwamba mnaweza wote 4, 5, 6, 7 mkawa mna nyota ya punda, lakini nataka mwalimu mwenye uweredi mkubwa sana wa kuweza kuzichanganua zile zile nyota zile zenu zile.
Mm. Ya punda. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu haiwezekani sisi wote tuwe watu 10 hapa, nyota yetu ya punda, tabia zetu zote zifanane.
Haiwezekani.
Au kuna wengine nyota zao zinakuwa labda zimechafuliwa, zimechezewa,
Kuna mwingine zimechezewa, zina mikosi.
Na mikosi haya.
Kwa hiyo unamuona yule mtu, ukitazama unaona.
Mm.
Mathalan kwa mfano Aza.
Mm.
Aza nyota yake ni nzuri tu ya punda, asili yake ni ya moto, ushafahamu.
Mm. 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 Mm.
Tazama kuna kitu hapa kinakuja kizuri sana, kizuri sana.
Mm. Mm.
Walimu wengi sana hawajui hii siri, ndo nimefungua leo codes, kwamba tunaweza tukawa watu 10 wenye nyota asili ya punda, lakini tukatofautiana kitabia.
Tupe. Eh. Mm.
Pale sasa tunakuja tunachambua lile jina, tunalichambua kiutaalamu.
Mm.
Aza huyu asili ya nyota za punda zinachangamka sana, lakini huyu mwenyewe hajachangamka sana, kapoa.
Mm. Kapoa. Mm.
Lakini pia chengine kinachokuja Aza huyu, si wale watu ambao wenye ile tunasema alghadhabu laka alaisa annihayatan. Kuna watu wengine mara nyingi wakianzisha fujo mpaka washikwe sikio.
Mm. Yaani mtiti kweli kweli. Eh.
Mtiti mpaka ashikwe sikio.
Mshikeni sikio huyo. Eh.
anakuwa kama kapandisha.
Anakuwa kama akapandisha, hapatoshi, ashauriki.
Eh.
Yani hakuna mtu ambaye akimuona anaweza akasema kwamba mimi siwezi nikaonyesha aibu yangu mbele ya huyu mtu, ushafahamu.
Mm. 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 Eh, eh.
Kwa anatulia. Lakini kuna watu wengine mama ni fujo fujo mtindo mmoja, ushafahamu.
Aje baba, aje mama, aje nani? Eh. Eh.
Watu design kama wapo, wapo.
Mm.
Na miongoni mwao sana ni watu ambao baadhi wenye nyota zile design za punda kutokana na tawaliwa sana na umeme na moto. Lakini huyu hapa Aza huyu yeye nyota yake asili yake ni ya moto, iko vizuri, lakini si mkorofi sana, kwa sababu tunaona pale mbele kuna za.
Na moto. Mm.
Ushafahamu Aza, kuna za, za ni udongo.
Mm. Mm. Mm.
Za ni udongo.
Mm.
Za ni nini?
Udongo.
Za ni udongo, ni kitu ambacho kidogo kimepoa. Kwa hiyo anaweza akawa na fujo, lakini sio zisizoisha, sio zile laisa nihayatan, zile za kukamatika.
Mm. Eh.
Aza ana ile ambayo tunasema wakati mwingine anaweza akaanzisha vile akaja kidogo akapoa.
Akapoa.
Na katika upande wa mafanikio, mashallah, atakuwa na mafanikio mazuri na lakini lazima awe makini sana.
Mm.
Mafanikio yake anaweza akaenda na kupoa.
Mm. Mm.
Anaenda na kupoa kutokana ile aza kuna zaa pale.
Mm. Eh, udongo. Mm.
Lakini mara nyingi sana lazima tufahamu asili za majina pia haya, ushafahamu Lazima tufahamu asili za majina haya kwamba aza mara nyingi tunaweza tukasema pia wakati mwingine ni yani kuna ile aza Yani tunajua ile aza,
Mm. Mm. Mm.
amepatwa na aza, mtu ambaye kama amepatwa na msiba, amepatwa na nini, vitu kama hivyo tunasema aza.
Mm. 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 Mm.
Au mtu aloghadhibika, mtu aloghadhibika vile, shafahamu, amepatwa na aza, tunaita indi aza kathir la aridu an atakallamu, yani nimepatwa na ile aza tunasema kubwa, sitaji kuzungumza, msiba mkubwa ile kunyong'onyeka vile, mshafahamu, nimepatwa na ile kitu ile indi aza tunaita, lakini inabadilishwa, sisi huku tunaita tu aza, lakini ni ghaza, kwa ghaini pale tunaita aza Kiswahili, wala haina shida, tuko hivyo.
Mm. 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 Ghadhabu. Mm. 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 Siraji.
Siraj, Siraj nyota yake ni nyota ya mizani, siku yake ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe.
Mm.
Siraji nyota yake ni nzuri, Mwenyezi Mungu amjalie.
Mm.
Asili yake ni ile ambayo ya upepo, lakini pia ni mtu ambaye mwenye huruma, mwenye hisani, mwenye kupenda kusaidia pia, ushafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Siraj anapenda kusaidia sana, ni mtu wa kujitoa sana. Nyota yake ni nzuri, miongoni mwa nyota zenye mafanikio, lakini miongoni mwa nyota ambazo zenye kupigwa pigwa vita sana.
Mm.
Siraj iko hivyo yeye.
Mm.
Nyota yake iko hivyo. Hata katika upande wake wa mahusiano yake ya kimapenzi ni mtu ambaye sio mwenye ile kuwekwa na nguvu sana kuweza kumtawala mpenzi wake kutokana na huruma na hisani.
Mm. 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 Abubakar.
Abu Bakar nyota yake ni nyota ya punda, siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Abu Bakar nyota yake ni nzuri, asili yake ni ya moto na ni miongoni mwa nyota ambazo pia zenye mafanikio. Abu Bakar nyota yake ni nyota nzuri na yenye mafanikio, lakini pia ni mtu ambaye anafanya sana mambo yake kwa haraka sana, ama anafanya mambo yake ile kwa pupa sana, anafanya mambo yake wakati mwingine kwa kukurupuka, sawa iko hivyo, lakini nyota yake ni nzuri mashallah.
Mm. Mm.
Katika upande wa mafanikio pia nyota yake ni nzuri na anaweza akafanikiwa akafika mbali sana, na tumeona wakina Abu Bakar wengi wamekuwa katika mstari wa mbele, sawa, tangu enzi na enzi kwa kina Abu Bakar Sadiq nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Abu Bakar asili zao huwa zinakuwa hivyo.
Mm.
Ni nyota nzuri, ni nyota ya mafanikio, ni nyota ya kuwa mstari wa mbele, sawa
Mm.
Iko hivyo.
Huyu
Tulimuona kulikuwa kuna Omar, sawa, kulikuwa kuna Uthman, ushafahamu mapacha wale, vitu kama hivyo.
Omar. Eh, eh, eh.
Ni nyota nzuri na zile zenye kuangaza pia.
Mm. Mm. Katika maswahaba wengi walikuwa maswahaba wengi, lakini Abubakar na Omar ndio walikuwa maarufu.
Sasa pale kuna upepo na umeona kuna upepo, kuna moto. Kuna upepo na kuna nini? Kuna moto.
Moto
Kwa hiyo asili za nyota hizi katika nguvu ya ufanisi wake hazikuanza leo.
Mm. Sasa.